Of not acknowledging God. Ignorance of not acknowledging God. Yaani kutojali kumtukuza Mungu. Tunaposema ignorance, it is lack of knowledge, lack of understanding or information about something. Bwana Yesu asifiwe sana. So kutojali ni kutokuwa na elimu ama ufahamu ama kutojua jambo ambalo linastahili kufanyika. Na kwa sababu ya ignorance ama lacking of information and understanding, tumeshindwa kumpatia Mungu utukufu vile Mungu alivyokusudia tumpatie. Na ndio maana as a believer, before ufanye kitu kwa Mungu, kitu ambacho unastahili kujua ni uelewe kinafanywa vipi na kinastahili kufanywa vipi na kinafanywa kwa Mungu aliye nani. Kwa sababu tukiwa na ignorance ama tukiwa na lack of information, tutafanya vitu kwa kawaida. Maana hatujui tunamfanyia nani kitu cha kwanza, na haujui ni nini kinastahili kufanywa na kitafanywa vipi. Sasa tunaweza kuwa tukisema kwamba tunamtukuza Mungu, tunamshukuru kwa sababu ndiye Mungu, lakini Mungu asiweze kuelewa na asiweze kukubaliana na kile ambacho tumefanya, kwa sababu hatukufanya kwa ufahamu, hatukufanya kwa kuelewa, na hatukujua ni nani tunamfanyia. Sasa kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Haleluya. Kinaongea vizuri kuhusu ufahamu ambayo tunastahili kuwa nao, ama madhara ya ufahamu, ya kutokuwa na ufahamu. Hosea mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa. Watu wake wanafanya nini? Wanaangamizwa. Na nini kinasababisha waangamie? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa na kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria yangu ya Mungu wako, mimi nami nitakusahau na watoto wako, nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema watu wangu, my people, watu walioitanishwa na Kristo. Haiongei kuhusu watu wa mataifa, inaongea kuhusu watu walioitanishwa na jina la Kristo, watu walio ndani ya kanisa. Wamekosa maarifa. Wameyakosa maarifa. They have lacked knowledge. Sasa tunaongea kuhusu acknowledging, ignorance of acknowledging the goodness of God. Sasa wamekosa maarifa ya kutomtambua Mungu, kwa kutotambua uzuri wa Mungu kwa maisha yao. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, si kwamba hayako maarifa, yapo. Yapo maarifa, lakini kitu kimesababisha yale maarifa yaliyokuwepo ameyakataa. Amefundishwa lakini hakukubaliana nayo, na hata kama amekubaliana nayo hakufanya vile inastahili kufanywa. Na ndio maana amesema ameyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Kitambo Biblia inaposema Mungu atakukataa, kukukataa kwa Mungu haimaanishi hautaishi. Mungu akikukataa haimaanishi hautavuka mwaka. Mungu akikukataa haimaanishi ati hautakaa duniani, utakaa tu. Lakini wakati Mungu amekukataa, inamaanisha vitu vile Mungu alikusudia uwe navyo havitakuwa kwako. Maisha yale Mungu alikusudia yawe kwako hayatakuwa. Hata kama alikuahidi ukuu, hautakuwa na huo ukuu. Utaishi maisha ya kawaida kwa sababu Mungu amekukataa. Na akikukataa hata vitu vyake vinakukataa. Akikukubali na vitu vyake vinakukubali. Praise be to the Lord. Usiwe kuhani kwangu mimi, hautafanyika kuhani kwake Mungu. Yaani Mungu hatakuthamini kwa ile nafasi aliyokuumbia.
Alafu anasema mimi nami nitawasahau. Na kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, kile sheria ya Mungu ni kile ambacho umefundishwa kuhusu acknowledging him. Umesahau hiyo sheria, mimi nami nitasahau watoto wako. So unaona kutomu acknowledge Mungu ama uzuri wake ina affect mpaka your generation. Kutokuwa na ufahamu wa kumtumikia Mungu kwa uzuri aliyokufanyia inasababisha mpaka uzao wako uweze kuwa affected. So wakati hatutamu acknowledge Mungu vile anatakana, pia watoto wetu watakuwa affected. Our generation itakuwa affected. Hallelujah. Uzao wetu Mungu atausahau, hata upatie haki yake. Nini kimesababisha? Kwa sababu tumekuwa na ignorance, tumekosa maarifa ya ku acknowledge the goodness of God. Na ndio maana nikakwambia hata leo mchana nimesisitiza kuhusu kuelewa, kwa sababu Mungu ametufanyia mambo makubwa. Nikakwambia usiangalie vile vitu ulitazamia ukakosa, angalia hata vile vitu huko umeviandika, lakini Mungu amekupatia. Amekupatia pumzi, afya, amekupatia uhai, amekupatia maisha. Kuna vitu analinda kwa maisha yako, hata wewe haujawahi viwekea security. Analinda moyo wako, analinda figo zako, analinda maini yako, analinda utumbo wako, analinda kila kitu. Amekuumbia udongo, hakuna siku umeambiwa ubongo wako umekauka. Haleluya. Amekupatia, nikakwambia mwanadamu ameumbwa kwa udongo, lakini huu udongo sijui umewekwa system aina gani. Hayo macho ulionayo yaliumbwa kwa udongo, lakini ni nini kimechanganywa mpaka yanaona? Na the same mwili wako umeumbwa kwa udongo, mbona hauoni? Ni system gani yako imewekwa kwa mwili mpaka unabakia nyama nyama, ukiufinya unabakia nyama? Na the same udongo umeumba mifupa, mifupa inakuwa migumu. The same udongo umeumba meno, meno ni magumu na ni meupe. Ni system gani ziliwekwa katika huo udongo mpaka zikawa na different things katika maisha ya mwanadamu? Huo udongo umeumba ngozi yako, hata ikipigwa na baridi haina wasiwasi, hata na jua. The same udongo umeumba figo zako na maini, yakitolewa yakiwa exposed kwa jua, yakiwa exposed kwa baridi, yanakufa. That is the goodness of God. Sasa tusipokuwa na knowledge ya kumexalt Mungu kwa hiyo njia, kwa ule uzuri ametufanyia, wapendwa, kuna madhara yake. Hallelujah. Romans chapter 1. Maana lack of knowledge inaletaga destruction. Romans chapter 1 verse number 18. Romans chapter 1 verse number 18. Sikiza vile Biblia inasema. Romans chapter 1 verse number 18. Warumi mlango wangapi? Chapter 1 verse number 18 to 20. Inasemaje? Tumefika hapa. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yaliyojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwenguni yameonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele na uungu, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Haleluya. Ikafanywa nini? 18 imesema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote wa uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Wamepinga ukweli kwa uovu. Kupinga kweli kwa uovu inamaanisha kwamba you know the truth, ya kwamba I have to acknowledge God, nastahili kumshukuru Mungu, lakini because of wickedness una ignore, unapinga huo ukweli kwa kuignore kile unastahili kufanya.
Biblia inasema ghadhabu ya Mungu. That means ya kwamba kutomu-acknowledge Mungu kunaletaga ghadhabu. Kwa sababu umepinga ukweli kwa nini? Kwa uovu. Uovu ni kutomshukuru Mungu. Ukweli ni kumshukuru Mungu. Alafu akaendelea, kwa kuwa mambo ya Mungu yaliyojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao. Mambo ya Mungu yaliyojulikana. Yaani watu wameshuhudia yale matendo Mungu amekutendea. Watu wameona ule ukuu, ule umbali Mungu amekufikisha. Yameshuhudiwa. Maana Mungu alidhihirishwa. Kwa sababu ya mambo yake yaliyoonekana tangu kuumbwa ulimwenguni, yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Haleluya. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. You have seen God in your life. You have seen the hand of the Lord in your life. How can you glorify him? Ni jinsi gani utamtukuza Mungu? Ni kwa njia gani? Lakini wanasemekana walimjua, lakini hawakumtukuza wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. We, sema amina. Ignorance of not acknowledging the goodness of God. Ignorance. Romans chapter 1:28. Romans chapter 1:28. Tuvuke 28. 28 nasemaje? Tusome hapo. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika ufahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyopaswa. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu, wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, kwa sababu fahamu zao zilitiwa giza, akili zao zilitiwa giza, vile Biblia imesema hapa, imesema katika kitabu cha mlango wa 21 mstari wa 21 ya kwamba kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wa moyo yao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Anaendelea kama 28, na kama walivyokataa kumjua Mungu na kama walivyomkataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, walikosa walikataa fahamu zao zisipate ufahamu wa Mungu, wakawa na ignorance, lack of knowledge ikawa kwao. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yaliyowapasa. Mungu wakati anakuacha, nilikwambia ukiona hata pasta wako amenyamaza kwa sababu ya kile unafanya cha uovu na ameamua kunyamaza tu, akuache, huo ni hatari sana. Afadhali pasta anakufuatiliaga, kwa nini unafanya hivi, usirudie tena. Lakini ukiona amefika mahali ameacha, huo ni hatari, kwa sababu ameamua kuacha ufate ya kupasayo. Na wakati unapoacha ufate ya kupasayo, kuna yule mtu atakuonya kule. Unamjua, Jumapili tulisema nani anakuonyaga? Ni nani? Hata ni kama hujui. Ni nani anakuonyaga? Mungu akiacha kukuonya, nani atakuonya? Shetani. Atakufundisha kumtukana Mungu ni vibaya. Ignorance. Twende katika 2 Peter chapter number 3 verse number 1. Petero wa pili. 2 Peter chapter number 3 verse number 1. Kama tumefika hapa mpaka chapter number 3 nasemaje? Wapenzi waraka huu ndio wa pili niwaandikiao nyinyi katika zote mbili, naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha. Mbili, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana Mwokozi aliyoletwa na mitume wenu. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho Watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na wakusema iko wapi ahadi? Mstari wa 4, na ukisema iko wapi ahadi ile kujua kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ufumbo wa macho wasione neno hili, kuwa zilikuwa mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Itafika wasaa watu watafanya nini? Watalikataa neno la ukweli kwa sababu ya uovu ulio ndani yao. Hawatataka ukweli, watataka kujitafutia faida zao. Na haya mambo wataanza kusema basi iko wapi hiyo ahadi tulizoahidiwa? Maana ulitazamia mambo fulani Mungu akutendee, lakini hayajatendeka. Sasa unaanza kudhihaki. Ignorance of not acknowledging the goodness of God. Acts chapter number 17. Naenda kwa haraka kwa sababu ya 17:30. Acts 17:30. Acts 17:30. Tukifika hapo tunasema amina ya chini ili usitatize mwenzako. 17:30. Tumefika. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali wafanye nini? Wafanye nini? Watubu. Alafu 31. 31 inasema kwa maana ameweka siku atakayowahukumu wa ulimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, na amewapa watu wote uthabiti mambo hayo ya kufufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati za ujinga zilishapitwa na wakati. Turudi hapo mwanzo 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya aone, bali sasa anawaagiza watu wote kwa kila mahali watu. Kumaanisha sasa hivi Mungu yuko serious na kushukuriwa. It's a time Mungu anaamua nyakati za ujinga za kutokuwa na knowledge ya kumshukuru Mungu. My brethren, as a minister, as a believer, elewa kuna mambo Mungu amekufanyia. Hii mwaka wote umekuja ukiomba hapa, it is because of the hand of God. Si kwa sababu uko na bidii na si kwa sababu ulikosa usingizi. Ni Mungu. Sasa usipoona hayo mengine, ona hii basi. Alafu muacknowledge Mungu. Kwa sababu nyakati za ujinga zimeshapitwa na wakati. Nyakati za ujinga tulikuwa tunaambiwa utabarikiwa, utainuliwa, utamtukuza Bwana. Unaenda tu na ujinga huo tu. Lakini sasa unaambiwa njia ya kubarikiwa ni hii. Ili uweze kuwa rafiki ya Mungu fanya hivyo. That means ya kwamba Mungu anaachilia these revelations. Anaachilia ufahamu huu kwa sababu nyakati za ujinga zilishapita. Na Mungu alijifanya haoni kwa sababu haukuwa na elimu. Ndio maana uko unafanya anything. Lakini sasa hivi umefundishwa namna ya kutumikia Mungu. That means ya kwamba Mungu anataka tumrudie, tufanye vile Mungu anataka. Maana uko na idea ni nini nastahili kufanya kwa Mungu. Wacha wakati ule hukujua namna ya kuja mbele za madhabahu ya Bwana. Lakini sasa hivi Mungu amekufundisha kupitia Roho yake Mtakatifu, kupitia elimu yake. That means ya kwamba ukifanya na ignorance. Tatuani amesemaje? Tatuani anasemaje? Kwa maana nimeweka siku nitakayo ya hukumu ulimwengu kwa haki. Kumaanisha sasa Mungu ameweka siku specific ya kukuhukumu kwa sababu ulijua lakini ukafanya na ignorance. Ulitambua lakini ukafanya na mazoea. May God have mercy on us. May God have mercy to us all. Ili tuweze kuwa na ufahamu. Tuelewe ya kwamba Mungu anataka watu wamtukuze. Anataka tuje mbele zake, tutoke katika ignorance, tuingie katika kusudi la Bwana, tuingie katika mapenzi ya Mungu.
Tuelewe goodness ya Mungu aliyotufanyia. Wewe binafsi, wewe na familia yako, wewe na huduma yako, wewe na hiyo department Mungu aliyopatia. Na ndio maana tunaomba Mungu atusaidie kila department tumtukuze Mungu. Kila mmoja tumtukuze Mungu, familia zetu zimtukuze Mungu. Kwa sababu ignorance hiyo hatuitaki tena. Tunataka tujue tunakuja kwa Mungu tukijua kwamba whatever we are doing, we are acknowledging his goodness. Kuna mambo mazuri ametufanyia Mungu. Hata kama kuna mengine tulichora lakini hatukufikia, basi tuangalie yale ambaye hatukuchora na tumetendewa na Mungu. Ule uhai tu, hiyo pumzi, hiyo pumzi. Kuna watu wanatembea hawana maini, hawana sio figo, wamewekewa figo za watu wengine. Na wewe uko na yako tangu uzaliwe, yako tu iko hapo. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. So usalimie mtu mwambie naondoka katika ignorance mimi. Mwambie naondoka kwa ujinga, naingia kwa uhakika wa Mungu. Mombasa, salimia mtu mwambie ujinga sitaki tena. Nimesema salimia mtu. Sasa unaniangalia na hata unioni. Nasema salimia mtu mwambie ujinga sitaki tena. Asante. Mwambie, sio tena unamchekia, mkasirikie. Asante. God bless you. Hallelujah. Tumeelewa lakini. Yeah. Naomba kanisa nzima tuelewe how to acknowledge God. Tutabarikiwa. Wapendwa, Mungu si kwamba hataki kutubariki. Anatungojea tufanye mapenzi yake atubariki. Mungu si kwamba hataki kutuinua, anatungojea tuabide kwa neno lake alafu tuinuliwe. Si kwamba Mungu hataki kututendea, anatungojea. So wewe unangojewa na Mungu na wewe unamngojea Bwana. Sasa unaona nani mwenye makosa hapo? Mungu anakungojea wewe, wewe unataka kumngojea. Mimi namngojea Bwana, na Mungu mwenyewe ndo anakungojea. Ameshakupatia instruction. Sasa anakungojea ufanye, alafu uone Mungu akibadilisha maisha yako. Hapa hapa kuna watu matajiri hapa. Mimi nawaambia kuna watu hapa Mungu hata anatamani upate gari. Kuna watu wanatamani ukae toke kwa nyumba yako. Kuna watu Mungu anatamani usafiri, uende nchi tu za nje. Kuna mtu Mungu anatamani tu, hata wengine sio kuishi hapa Kenya. Mngekuwa mnaishi Tanzania, hiyo hutaki. Ukisikia hiyo hata. Kwani mmechukia Tanzania kiwango gani? Tanzania si ni nchi kama yetu. Kuna watu hata sasa hivi nikikwambia enda Dar es Salaam ufungue kanisa utakataa. By the way, tuombee hiyo taifa. Tuiombee tu Mungu awasaidie. Usiwe na handshake. Usiwe na handshake, maana Kenya wanasambazaga vitu vingine sana. Walisambaza maandamano yakaenda. But sharing is caring pia, si vibaya. Si sawa. Si ugeukie na kumwambia sharing is caring. Kwa hivyo tulishare neema ya maandamano tu iende Tanzania. Na sasa tunangojea tushare nyingine iende Uganda mwaka ujao. Ni sharing. East Africa we care each other. Semeni amina. Wao na Wakenya wako wanataka kwenda kusaidia kuandamana. Wafikiri ni mchezo. Ni sharing. Ambia jirani yako najivunia Kenya. Ambia jirani yako mwambie najivunia Kenya. Kuwa Mkenya. Waachiliwe wavuke boda wafanye mimi ni Kenya ni sijaionea mwenzake. Ni capital city Africa. Mimi najua tu. Is a capital city of Africa. We bless Kenya in Jesus name. We declare favor in Kenya in Jesus name. Lakini sasa tunaondoka kwa ignorance Kenya, tufanye mambo ya sawa. Hallelujah. Sijui watu wamechoka na maisha. Ni sawa lakini ni ya dunia. Nyakati za mwisho mtajionea mambo mingi. So we thank God for that and we also bless Tanzania in Jesus name. Hatutaki nusu mkate kwa Tanzania. Hatutaki handshake, lakini ikitokea pia well and good. Unajua pasa anaongeaga mizaa mizaa tu hivyo hivyo. Lakini baadaye utaona. Mwambie jirani yako hatutaki nusu mkate Tanzania. Mwambie hatutaki handshake. Wacha wabakie tu hivyo hivyo vile waliamua. Kama ameshinda na 98%, wacha abakie huko huko.
Ignorance ni mbaya. Ignorance ni mbaya. So nataka tuombe Mungu, mwambie Mungu, niondolee ignorance. Niondolee ujinga wa kiroho, nipatie